Ibn Jazar TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu mgeni rasmi, shekhe wangu wa kata, lakini mwalimu mkuu, mashekhe mbalimbali mlioko hapa, walimu, wazazi pamoja na wanafunzi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sifa na salamu ziende kwa kipenzi chetu cha umma, bali si mwingine ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Nimeomba maiki hii japo kwa dakika mbili ili kulifikisha hili jambo japo kwa uchache, japokuwa mimi sio mjuzi sana wa kuongea. Endapo nitakuwa nimekosea au nimeenda kinyume, basi mashehe zangu mtanisamehe. Samahani kwanza kwa kuchelewa, nilikuwa kwenye majukumu mengine, lakini nimekuta majambo mazuri wakiendelea kwa kuyaonesha wanafunzi wetu. Hii yote ni kwa sababu ya usimamizi mzuri uliofanyika baina na pia na ushirikiano baina ya walimu, wazazi nao wanafunzi wenyewe. Lakini kwa haraka haraka, ndugu zangu, mimi niwatoe hofu, mmekuja kata ya Somangila iko salama. Shekhe wangu utaingia salama na utatoka salama. Kwa sasa kama ulivyogusia kidogo, tunakwenda kwenye jambo la uchaguzi. Ndugu zangu, tarehe 29 ni siku ya uchaguzi, ni siku ya kupiga kura. Hivyo ni waombe ndugu zangu Waislamu, Uislamu ni amani. Tusiposimamisha amani katika nchi yetu, katika maeneo tunayoishi, hakika tutabaki kulia machozi ndani ya miaka kadhaa. Tusiingie kwenye mtego, ndugu zangu Waislamu. Niwaombe sana, tusiingie kwenye mtego. Wenzetu wanahamasisha uvunjifu wa amani katika nchi yetu. Je, mimi na wewe kikinuka tunakwenda wapi? Tuulizane hapa katika jumuiya tuliyoko hapa, ni wangapi wana passport mkononi? Ni wangapi wana kilo 10 za unga za kuhudumia familia yake japo ndani ya mwezi moja kama kitanuka? Tukifanya tathmini hapa tutakuta ni asilimia 0 point something ndio tuna uwezo huo, lakini wote tutoke ili familia ile. Sasa kikinuka leo, hawa ndugu zangu wadogo zangu ambao wanahitimu leo watakuwa katika nafasi gani? Tukiangalia hawa watoto wadogo watakuwa katika nafasi gani? Wazazi wetu wazee, walemavu na wamama ambao hawajiwezi watakuwa katika nafasi gani? Dar es Salaam tuna njia mbili tu za kuingia na kutoka. Bahati mbaya sana, tukizibiwa njia ya Rufiji hatuna pa kwenda, tukizibiwa hii njia ya Morogoro Road hatuna pa kwenda. Tutakwenda wapi? Wote tutaishia hapa na tutakufa kifo ambacho Allah mwenyewe ndio tutamuomba nusura. Hivyo ni waombe wazazi, sote kwa pamoja tusiingie kwenye huu mtego. Oktoba 25, toka asubuhi na familia yako, nenda kapige kura. Ukimaliza kupiga kura yako, rudi nyumbani. Japokuwa kila mmoja ana itikadi zake, lakini hata katika hizo itikadi zako ulizonazo, hakuna kwenye katiba yako waliposema tutavunja amani. Wote wanahubiri katika jambo la amani. Je, huyu shetani anayetaka kutuingilia hapa Tanzania ni nani na ametokea wapi? Hivyo ndugu zangu, niwaombe kwa moyo wa unyenyekevu kabisa, Tumtegemee Allah na tumuombe Allah atupitishe katika kipindi hiki. Jambo la pili, kwa kumalizia, watoto wetu wanaenda kumaliza leo, watahitimu endapo inshallah akiwajalia ni mwezi wa 11 wanafanya mtihani, wanarudi nyumbani. Niwaombe watoto wametoka hapa, wamelelewa, wakalelewa, wakaleleleka vizuri. Tumepata mfano moja ya mtoto ana juzuu 30 kifuani. Wewe kama mzazi, hii tayari ni dhima ambayo mtoto wako anaondoka nayo hapa Ibn Rashid. Unafanyaje ili kumwendeleza? Unafanyeje ili kuhakikisha mtoto wako huyu anaendelea kumwabudu Allah na kutembea katika misingi ya Kiislamu? Kwa hiyo niwaombe sana tuendelee kushikamana, lakini pia kwa kuna jambo la harambee, mimi shehe wangu, mimi naomba kuahidi kutoa shilingi 50,000 ifikapo tarehe 24. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.